Nikitoa historia fupi ya idara ya uhamiaji kabla ya uhuru, kipindi cha mwaka 1924 Tanganyika wakati huo ilikuwa chini ya utawala wa Mwingereza. Kwa hiyo alianzisha masuala shughuli mbalimbali za kiuhamiaji akiwa na lengo la kuilinda mipaka koloni lake dhidi ya mataifa mengine ambayo yalikuwa yanawania makoloni mbalimbali hapa Afrika. Mwaka 1948 Mwingereza alianzisha sheria ya uraia ili kulinda koloni lake. Sheria hiyo ilikuwa inajulikana The British Nationality Act ya mwaka 1948, na 1949 kiongozi wa kwanza aliteuliwa kamishna wa polisi kuiongoza idara ya uhamiaji. Kwa hiyo uhamiaji ilikuwa chini ya polisi. Lakini baada ya kupata uhuru sasa mwaka 1961 idara ya uhamiaji sasa ikajulikana ikiwa inasema idara ya uhamiaji na passport, na afisa mkuu wa kwanza wa uhamiaji alichaguliwa kwa ajili ya kuiongoza idara ya uhamiaji. Na sheria mbalimbali zilianza kutungwa sasa, na sheria kuu ambazo zilitungwa ni sheria ya uhamiaji na passport kwa ajili ya masuala ya uhamiaji, uingiaji, ukaaji na utokaji, lakini pia na sheria ya uraia ya mwaka 1961. Lakini kipindi hiki chote masuala ya uhamiaji yalikuwa yanawahusu sana raia wanaotoka nchi mbalimbali kule wakoloni. Lakini sisi Afrika tulikuwa tunavuka mipaka, kwa sababu kipindi kile wakoloni walivyokuwa wanaanzisha hii sheria, lengo lake lilikuwa ni watu wa nje, mataifa mbalimbali, lakini Waafrika walikuwa wanavuka kutoka Kenya, Uganda, nchi mbalimbali kwa ajili ya kupata manamba wa kufanya kazi katika mashamba yao na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini tukiendelea na historia ya idara ya uhamiaji, tunakumbuka mwaka 1964 Tanganyika ikaweza kuungana na Zanzibar, kwa hiyo ikazaliwa Tanzania. Kwa hiyo na sheria za uhamiaji sasa zikaanza kubadilika, na idara ya uhamiaji ikawa ni taasisi mojawapo au chombo kimojawapo ambapo zilikuwa za kimuungano. Kwa hiyo sheria mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendesha masuala ya kiuhamiaji Zanzibar na Tanganyika, kwa hiyo ilibidi sasa yawekwe pamoja. Waambie asiingie mtu tena. Funga mlango asiingie mtu tena. Mungu wangu. Nimefikia wapi sasa Mungu wangu?
Umesema baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kuzaa Tanzania, sheria zikaanza kubadilika.
Aha, sawa sawa, asante, sorry yani. Baada ya muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika na Tanzania ikazaliwa, kwa hiyo idara ya uhamiaji ikaangukia kuwa ni taasisi mojawapo au chombo kimojawapo cha muungano. Kwa hiyo masuala ya kiuhamiaji, shughuli zote na masuala ya kiuraia, basi sheria zake zikaanza kubadilika ili kuweza kupata sheria moja ambayo inaendesha shughuli za kiuhamiaji Tanzania bara na Tanzania visiwani, lakini likiwa na lengo kubwa sana kuhakikisha kwamba udhibiti wa mipaka, wanaoingia, wanaokaa ndani ya nchi yetu na wanaotoka, kuhakikisha wageni wote wanaingia ni salama na wanaotoka kuhakikisha tunawasaidia Watanzania pia kwenda kusafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya shughuli au madhumuni mbalimbali. Kwa hiyo mwaka 1995 sheria ya uraia ikaanzishwa, na pia mwaka 1995 sheria ya uhamiaji ikaanzishwa, ambao sasa ingawa mpaka leo tunaposema imekuwa na mabadiliko mbalimbali, lakini ndio sheria kuu ambazo zinaongoza idara ya uhamiaji Tanzania bara na visiwani. Baada ya muungano, idara yetu ya uhamiaji iliendelea kuendeshwa chini ya sheria za utumishi wa umma mpaka pale mwaka 2007 ambapo idara ya uhamiaji iliondolewa kutoka kwenye utumishi wa umma kwenda kwenye kada za kiaskari. Hii ilitokana kutokana na shughuli zetu ambazo tunaziendesha.
Katika kudhibiti mipaka, uingiaji, ukaaji na utokaji, tulikuwa tunafanya na mpaka sasa tunaendelea, tumeongeza zaidi doria mbalimbali, misako na operesheni mbalimbali, ambapo kuna wakati ilitulazimu sasa kupata mafunzo ya kiaskari na ya kijeshi zaidi, pamoja kwamba na kutumia vyombo vya moto au silaha. Kwa hiyo ilitulazimu kutumia vyombo vingine vya ulinzi na usalama wakati tunafanya shughuli zetu. Sasa baada ya utumishi wa umma, ile sheria ya utumishi wa umma kutuondoa, sasa tulienda kwenye sheria nyingine ambayo ilifanywa marekebisho, sheria ya uhamiaji 2015, tukawa na sheria mpya ambayo hiyo sheria sasa ilituwezesha sisi idara ya uhamiaji kuingia chombo cha pamoja ambayo inaitwa Tume ya Pamoja ya Polisi na Magereza, ambayo sasa ikajulikana Tume ya Pamoja Polisi, Magereza na Uhamiaji. Kwa hiyo muundo wetu baada ya kubadilika ilitulazimu sasa na sisi shughuli zetu kuondoka kwenye shughuli za kiraia kwenda kwenye shughuli za kada za kiaskari. Kwa hiyo ajira zetu, mtu akiajiriwa, zamani mtu alikuwa anaajiriwa tu kama taasisi nyingine, lakini sasa ikatulazimu askari wa uhamiaji akiajiriwa lazima aende kwenye mafunzo ya kijeshi ambapo tulikuwa tunatumia vyuo mbalimbali, lakini pia ikatulazimu sasa mashauri na nidhamu zote zilikuwa zilibadilika kama taasisi za kiraia sasa kawa taasisi za kiserikali, kama mashauri yakiendeshwa na adhabu zinazotolewa ni adhabu za kijeshi. Lakini pia haikutosha hapo, na maslahi pia yalibadilika. Tuliondolewa kwenye ile mishahara ya kada za kiraia tukawekwa mishahara sasa kada za kiaskari na mambo mengine ambayo bado tunaendelea nayo, nafikiri nitazungumza hapo mbele. Katika kukuza huduma zetu kwa wananchi na kuimarisha usalama wa nchi, Tanzania tumepiga hatua kubwa sana kitaifa na kimataifa, kwa sababu katika kufanya kazi zetu tuliingia sasa katika teknolojia mpya. Kama vile ambavyo mnafahamu, mwaka 2018 tulizindua mfumo wa uhamiaji kimtandao, e-immigration system, ambapo kuanzia pale tulianza kutoa pasipoti za kielektroniki, visa za kielektroniki, lakini pia na vibali vya kazi na vibali vya ukaazi vya kielektroniki na student pass na vibali vingine vyote tulikuwa tunatoa huduma zetu sasa kwa kielektroniki. Hii ilikuwa ni kwa sababu mbili. Kwanza ni ya kiusalama, lakini pili kutoa huduma kwa haraka kwa wananchi na pia sisi kama wadau wengine wa maendeleo katika kuhakikisha kwamba uwekezaji na biashara zinaendelea hapa nchini. Labda niseme mafanikio ambayo makubwa sana ambayo tumeyapata na hatua kubwa kuanzia tulipotoka si kabla ya uhuru na tulipo sasa hapa tulipo, kutokana na huu mfumo. Kikubwa ambacho sasa sisi Tanzania kupitia idara ya uhamiaji tunajivunia na kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa, tuliweza kutoa pasipoti ya kielektroniki ambayo ilipata tuzo ya ubora wa kiwango cha juu cha usalama, ambayo pasipoti hii ndani ina chip ambayo mtu yoyote akitaka kuibadilisha hataweza, kwa sababu haitaweza kusoma kwenye mifumo. Maana pasipoti hii inasoma ukienda nchi yoyote duniani ambapo inatumia mifumo ya pasipoti, wanaweza kujua hii pasipoti imetolewa na mamlaka gani na inamilikiwa na mtu gani. Na kama umepoteza pasipoti yako, mradi ukiwa na zile namba unaweza kusaidiwa nchi yote kwenye balozi zozote huko duniani tunapokwenda. Kwa hiyo ile pasipoti tuliyoitoa kwa kiwango cha ubora wa juu kabisa mwaka 2019 tulipata tuzo ambayo kwa kweli itaweka jina Tanzania mpaka miaka mingine wenzetu wajukuu na nini watakuja kuangalia historia ya idara ya uhamiaji, tuzo ya pasipoti bora duniani, ambapo ukiangalia Ulaya nzima, bara la Afrika yote na Afrika Mashariki ya Kati, pasipoti ya Tanzania ilikuwa namba 1 na ilipata tuzo.
Ilitolewa na nani hiyo tuzo?
Tuzo ilitolewa na shirika la usafirishaji duniani. Kwa hiyo lile tuzo lilitoka 2019. Alafu na pili tuliweza kutoa visa za kielektroniki.
Ambapo tunaona kumekuwa na urahisishaji mkubwa kabisa wa kutoa huduma za visa. Hapo awali wageni wetu walikuwa lazima wapite kwanza ubalozini, na balozi moja wakati mwingine inahudumia nchi mbili au tatu ili aweze kupata visa yake ndio aje Tanzania. Kuna wengine walikuwa wanapata visa wakifika airport. Kwa hiyo kidogo kulikuwa kuna hatua ambayo mgeni akitaka kuja aweze kujiandaa, lakini sasa hivi kutokana na mfumo huu wa uhamiaji mtandao, mgeni yoyote duniani alipo anaingia tu kwenye website yetu, anaangalia Tanzania, tunakuja ile website yetu inaitwa www.immigration.go.tz. Akiingia pale anaweza kuona sasa pale kwenye ukurasa wake wa visa, anaweza kuomba ni visa ya aina gani anataka, lakini malipo yanafanywa moja kwa moja kupitia mtandao wa malipo ya serikali GPG. Kwa hiyo tumeweza kupata watalii au wageni kutoka nchi mbalimbali wengi zaidi, tofauti na jinsi ambavyo ilivyo. Uhamiaji kwa kweli ni taasisi ambapo tunasema tunafanya kazi kwa kutumia weledi, professionalism zaidi. Lakini kama jinsi ambavyo nataka kukuambia, tuko kwenye transformation, tulitoka huko kabla ya uhuru, baada ya uhuru na hapa mpaka tulivyo. Na ukiangalia kupanuka kwa shughuli zetu za uhamiaji, tupo zaidi kiusalama, lakini pia tupo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, lakini pia kuchangia pato la serikali katika kupitia huduma zetu ambazo zina makusanyo bila tozo, tunasema maduhuli yasiyokuwa na tozo. Kutokana na shughuli ambazo tunazifanya za ulinzi, nimesema tunafanya shughuli za misako, doria na operesheni mbalimbali, ambapo sisi uhamiaji zamani ili kuweza kufanya shughuli hizo tulikuwa tunatumia vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuweza kufanikisha. Lakini kutokana sasa uhamiaji imefika, tumekuwa jeshi kama ambavyo umeona mwaka 2021. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo ametufanyia, na sasa tunatakiwa kujitegemea. Kwa hiyo tunatakiwa kujitegemea katika ngazi zote. Na kama vile ambavyo unaelewa shughuli za kijeshi, kuna shughuli mbalimbali. Kuna shughuli ambazo tumegawanyika, wengine watakuwa ofisini, wengine watakuwa kwenye shughuli za ulinzi na wengine watakuwa kwenye shughuli kila sehemu ambapo mambo yote yaendelee. Sasa imetulazimu sasa sisi tuwe pia na askari wenye kada za chini kabisa ambao wenyewe watakuwa kwenye shughuli za kiulinzi. Na mtaona kwenye mwaka huu 2021 kwa mara ya kwanza jeshi la uhamiaji baada ya kutoka huko tulipo tunaingia kwenye kushiriki katika maparedi ya kitaifa. Kwa hiyo pia tunahitaji askari wa kutosha ambao pia watashiriki pia kwenye paredi mbalimbali za kitaifa. Kwa hiyo utaona sasa tumekuwa kama jeshi linatakiwa lijikamilishe lenyewe ndani ya chombo. Kwa hiyo tunatakiwa watu wenye level zote. Unajua ofisi yoyote lazima kuwe kuna watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali. Sasa na sisi tumeingia huku, tunahitaji. Zamani tulikuwa tuna madereva ambao ni raia, lakini sasa hivi tunatakiwa kuwa na madereva wa kwetu ambao wana mafunzo ya kijeshi. Tunatakiwa kuwa walinzi na kuwa tunatakiwa sehemu zote tunatakiwa tujikamilishe sisi wenyewe. Itafikia huko mbele tunatakiwa kuwa na dispensary zetu, lakini tunatakiwa madaktari ambao wana kada hizo za kijeshi. Mimi napenda kuwafahamisha au napenda Watanzania na duniani kote wafahamu, idara ya uhamiaji ni idara ambayo inafanya kazi kitaifa ndani ya nchi, lakini idara ambayo inashirikiana na mataifa yote duniani, inafanya kazi kimataifa. Sasa tukiangalia kitaifa, napenda kuambia wananchi tunaendelea kuboresha huduma zetu kwa wananchi ili huduma hizi wapate popote pale walipo. Sasa hivi Tanzania tunatoa huduma za kiuhamiaji katika mikoa yote, wilaya zote na mipaka mikubwa ya kuingilia Tanzania na mipaka yote midogo tupo tunafanya kazi pamoja. Lakini pia wajue kwamba hii tunatoa huduma, lakini tupo kwa ajili ya kulinda nchi, kuhakikisha kwamba nchi ipo salama. Lakini sasa kutokana na kwamba idara imeshakuwa jeshi, sasa hivi tuko kwenye harakati za kujenga nyumba za watumishi na askari, maafisa au uhamiaji kama majeshi mengine yalipo. Na mpaka sasa tuseme tuna nyumba 491 za askari, lakini kuna nyumba ambazo tumepata mwaka 2019-20 103 hapa Dodoma Iyumbu kwa ajili ya maafisa na askari wa uhamiaji. Kwa hiyo ukiangalia hayo pia mafanikio, lakini pia sisi uhamiaji tulikuwa tuna bendi ya uhamiaji zamani, lakini hapo katikati kidogo ilipotea, lakini tukaifungua tena kuifufua hiyo hazina tulionayo. Tuna bendi nzuri sana inayojulikana Uhamiaji Bendi, au kwa wengine wanaifahamu kwa wana hamahama bendi. Kwa hiyo ni bendi ambayo ni kwa ajili ya kusherehesha, lakini kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma kwa kazi za uhamiaji ambazo zinafanya kuleta elimu kwa wananchi. Na kama vile haitoshi, tumeanzisha kambi wenyewe ya kijeshi huko inaitwa Boma Kichakamiba wilayani Tanga. Nilisema awali, inatolewa mafunzo mbalimbali ya askari ambao sasa ni wapya wanataka kujiunga na jeshi letu, lakini mafunzo ya uongozi mdogo kwa askari na maafisa wetu ndani ya idara. Kwa hiyo ukiangalia ni mambo mengi yanaendelea, na isitoshe sasa hivi idara ya uhamiaji tuna timu ya mpira wa mguu na sasa imeingia daraja la kwanza Zanzibar. Kwa hiyo ligi kuu inaingia, ligi kuu Zanzibar inacheza timu ya uhamiaji, na tunahakikisha na tuna tegemeo kubwa sana kwamba italeta mafanikio katika kuchukua kombe la mwaka wa msimu huo wa michezo. Mambo ni mengi. Tumekuwa na ajira mpya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Amiri Jeshi Mkuu ametoa ajira kwa askari wapya wa uhamiaji, na pia wamepandishwa vyeo askari wengi karibu 4,000 kwa karibu 2,500 wa uhamiaji katika ngazi mbalimbali, au ukichanganya pia pamoja na watumishi raia katika idara yetu. Kwa tumekuwa na mafanikio mengi ambayo kila wakati ukianza unayataja, lakini kama haitoshi, idara ya uhamiaji pia na askari tumekuwa tumeboreshewa maslahi kwa askari na maafisa kama vile vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kujivunia na vitu vingi vya kushukuru kwa Amiri Jeshi Mkuu na Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Okay. Katika mafanikio yoyote hazikosi changamoto. Uhamiaji, idara ya uhamiaji inafanya kazi kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo tunajikuta kwamba katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kutimiza kufanikisha adhma ya kuwepo kwa chombo cha uhamiaji, tunatumia mifumo mbalimbali kama tulivyokuwa tumesema imetuletea mafanikio. Lakini changamoto kubwa kwamba kukua kwa teknolojia kwa kasi kubwa, ambayo sisi sasa hivi tunaongelea mafanikio kwa sababu tunatumia teknolojia, lakini teknolojia hii inakuwa kwa kasi sana. Pale tunapotumia teknolojia, lakini kuna watu wengine pia wana teknolojia ya juu zaidi, kwa hiyo wanabuni kitu kingine ambacho kwa ajili ya kuweza wahalifu nao kufanya mambo ambayo wanatakiwa. Kwa hiyo kwanza tukisema katika kupambana na kuweka huduma bora na kuweka usalama, kuimarisha usalama, teknolojia tunahitaji. Lakini mabadiliko ya teknolojia yanaifanya pia na sisi tuendelee na kuwa na mabadiliko ya kiteknolojia. Sasa changamoto, teknolojia hizi zinakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunapambana, lakini kwamba serikali inatuunga mkono mpaka sasa tuko vizuri, lakini tunatarajia hapo baadaye mabadiliko ya teknolojia na sisi twende kwa kasi kwa jinsi dunia inavyokwenda kama mataifa mengine yanavyokwenda. Lakini huwezi kuiacha uhamiaji bila kuzungumzia wahamiaji haramu. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya wahamiaji haramu katika nchi yetu, lakini hata nchi zingine zilizoendelea, kama mkiangalia huko Marekani kuna wahamiaji ambao wamehamia huko kiholela, na nchi zingine zilizoendelea napo bado hilo tatizo ni kubwa sana. Sasa ukiangalia upande wetu sisi wahamiaji haramu, lakini pia changamoto kukua kwa biashara haramu ya binadamu na watu wengine ambao wanajihusisha kwenye biashara hii. Kwa hiyo vita inaendelea, lakini bado kwamba kuna hao watu ambao wanaendelea na hii biashara, tunapambana nao kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama.
Lakini mbali ya wahamiaji haramu, nchi yetu ukiangalia kihistoria na kijiografia, tumekuwa na wahamiaji wasiohamishika, walowezi, kutokana na historia ya nchi yetu tangu enzi zile za kupigania uhuru. Kuna watu ambao walikuwepo humu ndani na saizi hawezi kutoka, lakini kutokana na jiografia ya nchi yetu, majirani kidogo na wenyewe kama kutakuwa sitofahamu katika nchi zao wanakimbia kuja kwenye nchi zao, kwenye nchi yetu kiholela. Lakini pia unajikuta kwamba katika nchi yetu sisi tumebarikiwa sana, tuna vitu vingi katika mali asili tulionayo. Wananchi kutoka nchi jirani wanakuja wanapenda kuingia katika nchi yetu. Sasa hii kutokana na kihistoria na kijiografia, na ukiangalia makabila mengi ambayo yapo Tanzania na mipakani, Wamakonde, Wakuria, makabila mengi, yani kwamba huku wapo na huku wapo, ukienda huku Wajaluo wapo, Wajaluo huku wengine wapo, Wamasai huku wapo nchi nyingine, na sisi kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana ambao kuweza kuwatofautisha na kuweza kuwatenganisha inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo bado hizo ni changamoto, lakini tunaendelea kutoa elimu kwa umma. Rajio yetu ambayo tunayo ni kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika yote ya kimataifa, kwa sababu tunafanya kazi kimataifa nilivyosema, pia tunafanya kazi na UNHCR, shirika la kiuhamiaji kimataifa IOM. Sisi pia tuko katika jumuiya za Afrika Mashariki, SADC na mambo mengine yote. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba kupitia uhamiaji tunajenga mahusiano mazuri na nchi zingine, lakini pia tunaomba na tunaendelea kuhakikisha kwamba pia ili kutoa huduma nzuri na kwa haraka zaidi, maafisa wetu wako pia mpaka sasa kwenye nchi mbalimbali kwenye balozi zetu ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tupo vizuri na matarajio yetu kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhakikisha kwamba tunapambana na hizi changamoto za wahamiaji haramu tulizonazo, lakini pia wananchi waelewe huduma, haki zao wanazozipata kutoka kwetu. Pia ningependa kuwatambua viongozi wa idara ya uhamiaji mbalimbali ambao wameshika na nyadhifa hizi wakiwa kama wakuu wa taasisi toka enzi za uhuru mwaka 1961 mpaka sasa, kwa sababu tunasema mafanikio tulionayo tusingekuwepo hapa bila kuwa na watangulizi wetu ambao wamefanya kazi nzuri ambayo wametuachia. Mbuyu haukuwa siku moja, ulikwenda kwa stage na stage. Kwa hiyo wakati wa uhuru kuanzia mwaka 1961 mpaka 1969 tulikuwa na afisa uhamiaji mkuu. Kama katika historia yangu ukifata, tulikuwa na Bwana Bernard Omari, lakini sisi uhamiaji sasa tunasema afande huyo, afande Bernard Omari. Lakini 69 mpaka 83 tulikuwa na afisa uhamiaji mkuu Afande Rafaeli Kubaga, mpaka sasa yupo hai, na tulikuwa naye kuanzia mwaka 1983 mpaka 89 tulikuwa na mkurugenzi mkuu wa uhamiaji Mbwana Bakari. 1989 mpaka 93 tulikuwa na mkurugenzi mkuu Afande Ali Mnyika. 1993 mpaka 1997 tulikuwa na mkurugenzi mkuu wa uhamiaji Afande Judith Mtawali. 1997 mpaka 2010 tulikuwa na Afande Kinemo Kihomano, huyo alikuwa mkurugenzi mkuu wa uhamiaji. Baada ya hapo 2010 mpaka 2013 tulikuwa na Afande Magnus Ulungi, yeye alikuwa mkurugenzi mkuu wa uhamiaji. Na 2013 hadi 2016 tulikuwa na kamishna mkuu wa uhamiaji Afande Sylvester Ambokile. 2016 mpaka 2017 tulikuwa tuna kaimu kamishna jenerali wa uhamiaji Afande Victoria Lembeli. Lakini wa 2017 mpaka sasa tumekuwa na kamishna jenerali wa uhamiaji ambaye ndio nipo mimi sasa. Kwa hiyo mimi natambua mchango wao mkubwa sana ambao wameufanya katika idara yetu mpaka sasa tumefika, na sasa tunajitambulisha kama jeshi kwa baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kuridhia Kufikia hatua hii tulionayo. Asanteni sana.